Kilio, huzuni na majonzi zilishuhudiwa nyusoni za waliopoteza wapendwa wao katika ajali ya barabarani eneo la Taru, kaunti ya Kwale. Ajali hiyo ilinyakua maisha ya watu nane kutoka kijiji kimoja cha Mgeno, eneo bunge la Mwatate, waliokuwa wakienda harusini Mombasa walipopoteza maisha yao. Sasa familia zao zinaomba usaidizi wa kuwapumzisha wapendwa wao.
Sikitika sana kwa sababu ya yale ambayo yametokea. Tumefika hapa mochari tumepata watu watatu, yani mama wawili na mtoto mmoja ndio amewekwa hapa. Wengine tumeambiwa wamepelekwa katika hospitali ya Kinango, ndio miili yao imehifadhiwa, na watu wamechanganyikiwa kwa sababu ni kijiji kimoja na watu hao wote wako kule Kinango. Hii inaonekana kuwa ni gharama kubwa watu wanajaribu kwenda kuidentify, lakini
Kilio, huzuni na majonzi zilishuhudiwa nyusoni za waliopoteza wapendwa wao katika ajali ya barabarani eneo la Taru, kaunti ya Kwale. Ajali hiyo ilinyakua maisha ya watu nane kutoka kijiji kimoja cha Mgeno, eneo bunge la Mwatate, waliokuwa wakienda harusini Mombasa walipopoteza maisha yao. Sasa familia zao zinaomba usaidizi wa kuwapumzisha wapendwa wao na wanaendelea na juhudi za kutambua miili ndiposa waweze kuwaaga kwa heri ya milele.
My cousin na my niece walikuwa kwenye hiyo safari kuelekea Mombasa harusini. So kufika jana jioni nikaona nini picha kwa mitandao ikiwa kwamba ajali imepatikana kule, lakini sasa sikuwa na habari kama wao walikuwa ndani. Sasa kufika asubuhi ndo napigiwa simu na mjomba akiniambia kwamba kazini yako katika lile gari walikuwa wakisafiria wamepata ajali. Ndo nikaingia tena kwa mtandao kuangalia vizuri, nikaona picha ya my cousin. Sasa tumefika hapa Moi Hospital kutambua hiyo miili, lakini yeye hajapatikana huku, wala hiyo niece hajapatikana huku.
Wifi yangu na ni mashemegi, ni binamu, wote ni familia moja. Hata mi mwenyewe ningekuwa siko kazi, hata pia ningekuwa hapo kwa hiyo gari, lakini ndio hivyo imekuwa. Tulipopata hiyo ripoti imetusikitisha. Tumechukua jukumu kuja kuhakikisha kweli, tumehakikisha ni wao, hawako tena.
Aidha, madereva wanaombwa kuwa waangalifu zaidi wanapowasafirisha abiria haswa wakati huu ambapo taifa letu linaendelea kushuhudia ajali za barabarani kila uchao.
Ajali ambayo imetokea kwa kweli sikupenda kwa dereva, lakini ningependa kusema kwamba wakati kama huu ni vizuri madereva tuwe waangalifu barabarani, kwa maana kulingana na hiyo ajali ni kwamba wamegongana head on collision na lori, na ni kwa sababu dereva imeonekana kwamba wa matatu ni kama ambaye alikuwa na makosa.
Emmanuel Maondo, Undugu TV.